Nifanyeje Mungu? Unawaza, uko peke yako. Sawa? Bwana asifiwe. Unatumia muda mwenyewe. Jamani, hii biashara ni biashara binafsi. Yaani masuala ya kwenda mbinguni ni very personal. Ukikutana na Makunja, kazi yake ni kukusaidia tu upate maarifa. Sawa watu wa Mungu, eh? Yaani mimi sina mbingu ya kukupeleka na kufundisha hapa. Mimi nina maarifa tu ya kukupatia ya kwamba mtumishi wa Mungu, ukifanya hivi utarithi uzima wa milele, usipofanya hivi utapoteza uzima wa milele. Hicho tu ndo nilicho nacho. Wakati nafanya hivyo mimi mwenyewe napambana. Ndivyo Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine afu mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na muda binafsi na Yesu. Wakati wenzako wamelala usingizi, wewe uwe macho hata nusu saa, hata masaa mawili. Kuna siku nasema hapana, leo masaa matatu haya, saa 9 mpaka saa 12, saa 7 mpaka saa 10. Vile ambavyo una invest kutafuta ufanikiwe kwenye masomo, tafuta hivyo hivyo kwa bidii hiyo hiyo ili ufanikiwe pia katika roho. Kwa sababu siri ya mafanikio yako katika mwili inakuwa determined na mafanikio yako katika roho. So kumbuka waraka wa Yohana, penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Waraka wa 3 wa Yohana sura 1 tu ipo pale. Nasema mpenzi kwa Gayo nimpendaye. Sasa Yohana analitazamisha kanisa, mafanikio yenu yana chanzo katika roho. Ukifanikiwa rohoni una asilimia kubwa. Yaani ndio maana nasema hivi, yaani tunapata doubt na mlokole anayeomba sana alafu anakuwa maskini. Tunasema hivi, kuna kitu mara fulani hakiko sawa sawa. Bwana asifiwe. Kuna mahara fulani kuna kitu kinaitwa era of imbalance. Era of imbalance ni watu wanakuwa waombaji tu, hawasomi neno. Watu wanasoma neno tu, hawaombi. Watu wanahudhuria ibada tu, huwa hawaombi. Sawa? Yaani mtu anajua kitu kimoja tu ndio hicho hicho alichoshika. Yeye ni mhubiri tu. Haombagi, hasomagi neno, ila yeye ni mhubiri tu. Kifika tu zamu anasema, oh haleluya, Bwana ametusimamisha tulisome tena neno. Hebu nifungulie Yohana 3:16. Haleluya. Anayo sauti ya Injili. Hasomi neno, haombi. Hiyo haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na maarifa ya kutosha ili uepuke kitu kinaitwa error of imbalance. Unamjua Roho Mtakatifu tu. Je, unajua na majini unayajua? Bwana asifiwe. Malaika, je, unajua malaika? Kwa sababu atakuja majini atakwambia mimi ni malaika Gabriel, nimekujia nikwambie hizo sketi unazovaa zimekuwa ndefu sana, punguza zipande juu kidogo kiwe kimini. Mimi ni malaika Gabriel. Bwana wewe usipowajua malaika bwana utaanza kutuvalia vimini bwana. Nilikuwa kwenye maombi Mlima Mbeya siku 40, malaika akanitokea akaniambia masketi yamezidi kuwa marefu, sisi huku mbinguni tunavaaga hivi. We mbinguni wana manguo wewe. Biblia inasema Mungu lile vazi lake limetanda mbingu zote. Sasa hili vazi limetandaje mbingu zote? Jamani, hili vazi ni kubwa kiasi gani? Yaani vazi mtu amevaa alafu limetanda mbingu nzima. Yaani kama hapa mimi nina suruali limetapakaa kanisa lote, unadhani ndo limeishia hapa kwenye magoti?